Guys, Bob Perfect 40 Colors. This eyeshadow is a must you have it. This palette is a must you have it. Trust me, you will never regret it. It's just 4-5, very affordable. So guys, I love you. Thank you for supporting me. Thank you for everything. My hair is so beautiful. And again, okay, my gown. My gown is from Payports. Thank you, Payports.
Alright, my good people, ni ile time ya story mob ya town, it's your girl Miss the Camera here, and of course niseme ishara za nguvu kwa kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe The Minute TV kumake sure kwamba hakuna chochote kile ambacho kinakupita kupitia chimbo hili hapa la kijanja yenye mastori mob na amazing kupitia YouTube channel yetu ya The Minute TV. Lakini nikusanue wewe ambaye mpaka sasa hivi hauja subscribe, unapitwa ile kinoma na wasosha msingi. Subscribe right now, alafu bonyeza alama ya kengele ambayo tunaona chini ya video ili utishe kwa kuwa kwanza kupata zile info zote, trending story na matukio ya kijanja ambayo yanakaa humu ndani ya The Minute TV. Ai, so leo bwana nataka tupige story kuhusiana na mshikaji ya machali ambaye anafanya poa pande za Nigeria, au sio? Sijui nimuitaje, sijui nimuite Chali ama sijui nimuite Sister Du, sielewi. Wewe utachagua jina ambalo linafaa zaidi kuitwa. So anaitwa Bobrisky, anajiita hivyo, lakini kwenye kitambulisho chake ama cheti chake cha kuzaliwa anasomeka kama Idris Okuneye, au vipi eh? Huyu jamaa amezaliwa mwaka 1992. So kwa haraka haraka wale wana mahesabu wenzangu utapiga hapo utaona kama ana miaka 27 hivi, au sio? Kwa nini tunamzungumzia Bobrisky? Bobrisky anaingia kwenye headlines kwa sababu ya kuwa na maisha fulani ya kitofauti, lakini pia kujibadilisha kwake, kwa sababu by nature yule jamaa alizaliwa akiwa mwanaume, lakini sasa hivi ukimwangalia huwezi kumtofautisha kabisa na mwanamke. Yaani kama humfahamu utasema huyu mbona ni mwanamke kabisa. So hayo ni mabadiliko ambayo yeye mwenyewe aliyafanya baada ya kuona kwamba kuwa mwanaume sio issue, you see. So akaamua kufanya transformation kama unavyomuona kutoka kwenye Idris mpaka kuwa Bobrisky, na amekuwa ni kati ya watu maarufu ambao wanafanya poa na wana mkwanja mrefu zaidi nchini Nigeria. Inasemekana kwamba Bobrisky ana net worth ya milioni 500, naira milioni 500. Ukipiga kwa haraka haraka kwa pesa za madafu kibongo bongo ni zaidi ya milioni 300. So you can imagine kazi ambayo anaifanya. Inasemekana kwamba anadili na vipodozi, lakini pia mitindo ikiwemo mavazi. Kumiliki mkwanja mrefu kama huo kwa haraka haraka bwana, inawezekana kweli? Eti anyways, mimi nisiwe msemaji mkuu, mambo ya usemaji naomba nimwachie Mwijaku, lakini iko hivyo kwamba Bobrisky anamiliki zaidi ya milioni 300 za Kitanzania, lakini mbali na hayo ana nyumba nzuri ya kifahari yenye vyumba zaidi ya 5 kule nchini Nigeria, lakini pia anamiliki zile ndinga moto zile, yani, na recently amevuta ndinga mpya Range new model 2019. Can you imagine? Huyo ndo Bobrisky bana. Na amekuwa anawatesa sana wadada na watu maarufu kule nchini Nigeria, na wamekuwa wanamsema kwamba mbona hivi sometimes kama anaharibia soko kwa masponsa na vitu kama hivyo. So Bobrisky amewaambia yeye ni very expensive, na katika kuthibitisha hilo amesema mwanaume ambaye anastahili kumuoa yeye, yani ikitokea leo mwanaume anataka kumuoa Bobrisky, anatakiwa awe na naira milioni 200. Kwa haraka haraka pesa za madafu ni zaidi ya milioni 100. So kama una mpunga huo, Bobrisky yuko tayari kuolewa na wewe. Kwa hiyo nyie ambao mnamsema sema Bobrisky, nyie hamna thamani kama yake. You understand? Kwa hiyo iko hivyo. Lakini mbali na hayo pia Bobrisky amewachana wale wote ambao wanamuita mwanaume, yani amesema hataki kusikia na anaweza akakufungulia kesi kabisa, kwa sababu yeye ukimwangalia tayari ni mwanamke. How dare unamuita mwanaume? Inakuwaje hii?
Kwa hiyo amewachana na hataki kabisa kuona mshikaji yoyote au mtu yoyote ukimuita mwanaume. Na nimeshuhudia mara kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye followers, wafuatiliaji zaidi ya 1,300,000, akiwajibu wadau wote ambao wanajaribu kumuita mwanaume, pengine na kumshauri sijui kwa nini amekuwa hivyo. Amekuwa akiwatukana na hataki kabisa kuwasikia, pengine na anawablock kabisa kwa sababu yeye tayari ni officially mwanamke. Uliambiwa kuishi kwingi kuona mengi, ulikuwa unategemea kuona magorofa au nini? Ndio hivi ambavyo tunaviona. Lakini kitu kingine ambacho nataka ukifahamu, Bobrisky kama ambavyo nimekuambia anaitwa Idris Okuneye, ni Muislam. Yeye alizaliwa akakuta wazazi wake akiwa Waislamu, kwa hiyo yeye pia ni Muislam, lakini hajawahi kuhudhuria kabisa msikitini na mara kadhaa amekuwa akienda kanisani, anapendelea zaidi ibada za Kikristo. You understand? Hii pia nimeiona kwa mwanadada Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza na Diamondplatnumz. Zari ni Muislam, ni Zarina Hassan kama nilivyokuambia, ni Muislam by nature, lakini nimekuwa namuona mara kadhaa pia akienda kanisani yeye pamoja na familia yake, watoto wake pia. So unaweza ukajaribu kuangalia kwako wewe, hebu niambie imekaa vipi? Imekaa vipi hii kwamba unakuwa Muislam lakini unaenda kanisani, au unakuwa Mkristo lakini unaenda msikitini, japokuwa hii sijaiona. Drop comment yako hapo chini niambie kitu imekaa vipi? Is it okay? Imekaa poa? Ama yani inakuwaje kuwaje? Inawezekana ikawa ni kitu cha kawaida au kuna vitu behind ambavyo vinakuwa vinaendelea. So drop comment yako to discuss kwa pamoja hapa chini, lakini pia ni kusisitize kuendelea kufuatilia chimbo zetu za kijanja Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni theminutes.tv. It is your girl, Miss Dacom. See you next time. Bye bye.
Hey guys, this is my lipstick and we're about to try it on. So watch us as we try. It's so smooth. It also smells nice.